Angel, samahani kidogo.
Ndio, nakusikiliza.
Hivi nyinyi wanawake mnakoma wapi hasa?
Tunakwama? Una maana gani ukisema tunakwama?
Kwa sababu jinsi ulivyo na taarifa zako hamwendani kabisa.
Taarifa gani na zipi kunihusu mimi?
Taarifa za wewe kuwa ni msagaji tena mwalimu kwa wanafunzi chipukizi zimeenea hapa mtaani.
Huyo msomi mweneza taarifa za wapumbavu wa akili amekuacha njia panda.
Ameniweka njia panda?
Ndio,
Una maana gani?
nina maana hivi. Amesahau kukuambia kwamba chanzo cha mwanamke msagaji ni mwanaume asiyejiweza kimwili. Ndio,
Unapoongea ukweli, jaribu kuficha mboni za uongo wa macho yako. Unaposema mwanaume asijiweza kimwili una maana gani na ni yupi huyo?
usijifanye hujui. Mwanaume asiyejiweza kimwili ni mwanaume ambaye anategemea dawa za Kimasai na vumbi la Kongo ili kuridhisha ndoa yake. Na kama unahitaji maelezo zaidi, utanitafuta.
Dawa za Kimasai, vumbi la Kongo kuimarisha ndoa. Naonekana huyu binti ana vitu vingi kuhusu haya mambo. Aha, ndio maana ndoa zinavunjika. Namtafuta.
Sikiliza kwa makini, sawa? Sasa hivi sina muda na wewe. Achana na mimi, tafuta maisha mengine ya kufanya, Angel.
Jeff, lakini kipi ambacho nimekifanya hadi ufikie maamuzi hayo Jeff? Kumbuka mimi nakupenda Jeff.
Sikiliza kwa makini kabisa. Kwa kawaida yangu mimi huwaga ni dakika 90 tu mchezo. Nikimaliza na dakika 90, sinanga tamaa ya kurudia tena. Yaani sahau kuhusu marudio yangu mimi na wewe. Sawa? Sasa hivi nachokiwaza ni kutafuta mechi nyingine mpya. Sawa? Nikacheze uwanja wa ugenini na naamini nitacheza vizuri.
Jeff, usiniache. Jeff.
Angel, Angel, Angel. Nini nakuuliza?
Achana na mimi.
Angel, nini nakuuliza?
Achana na mimi. Yaani nyie wanaume ni mateso, adhabu na upumbavu mtupu.
Unaposema kwamba mwanaume ni mpumbavu aliyokuwa amekuza kwenye ubavu wake, huo ndio upumbavu wenyewe.
Hivi kwa nini nyie wanaume hamridhiki na wanawake mlioko nao? Hivi kwa nini lakini?
Angel, ukimwona mwanaume karizika na mwanamke mmoja, ujue ana upungufu kimwili.
Si upungufu kimwili, ni tamaa za mwili na ndo zinazosababisha mnapata maradhi.
Hapo Angel upo sahihi. Kiasili mwanaume kwamba na tamaa. Mwanaume anapokuwa na mweusi humpenda mweupe. Na muonapo mwembamba mwenye shingo ya upanga humsahau chibonge mwenye minyamanyama. Sasa ili kumkomoa mwanaume ni kumpofua tu macho.
Sipo tayari kumsikiliza mpumbavu mwenye akili za mwerevu.
Mamangu umeniponza.
Usiibe tu zima hesabu ya
Angel.
Shukuru kukutana na wewe, nimekusaka kitaa kwa muda mrefu sana. Ninao furaha sana leo.
Karibu.
Actually sina maneno mengi ya kusema wala kunena zaidi ya kuhitaji usafiri wako uweze kunifikisha Kilimani.
Kwa taarifa yako uniwezi. Tena uniwezi kabisa.
Angel, kwa nini tuandikie mate angali kalamu ipo? Alafu ngebe na maneno ya dharau vilimponza mke wa mfalme na mlinzi akala tunda kiulaini bila kutumia nguvu wala mali.
Uzuri taarifa zako ninazo Edi. Maisha yako unategemea vumbi la Kongo.
Hizo habari kakwambia nani? Alafu ukimchunguza sana bata huwezi ukamla.
Kujifariji kwa kilio ili kupata faraja ni kuudanganya moyo kwa kupa maumivu. Na hilo ndio unalolifanya wewe.
Yaani kwa uzuri uliokuwa nao na urembo wote uliokuwa nao, nilijua ni mwanamke wa usasa, kumbe bado umekumbatia ukale. Hebu achana na habari za bunuwasi, kuwa mwanzo wa chui ilikuwa ni paka mwenye madoa madoa. Huo ni upunguani wa akili.
Siwezi kucheza vita na mtu anayetegemea mafunzo na mbinu za kigeni.
Habari yako mrembo?
Nzuri, ni shida?
Nahitaji kampani yako kwa mazungumzo.
Karibu.
Naweza nikakaa mahali nikakaa?
Hapana, wewe ongea tu, maana nina haraka zaidi ya ndugu Express.
Okay, poa. Nahitaji upendo wa kweli na dhamira ya ndoa kwako.
Hivi nyie wanaume mna shida gani? Aroroga kafa ama yuko hai? Maana akili zenu wote zinafanana. Mnawezaje kubadilisha tamaa kuja kwenye upendo?
Hapana.
Mimi nina mume na upendo wa kweli ninao, na niko ndani ya ndoa. Ninachokikosa pesa na gharama za kuendesha maisha. Acha kuguna, kuuza penzi kwa gharama za maneno, sio zilipendwa. Mwanaume jasiri anahitaji pesa kufanya maamuzi.
Hapo nishikilie. Upendo wa kweli kutoka moyoni au upendo wa kweli kwa ajili ya pesa?
Pole sana, huwezi kupiga ngoma huku unacheza. Chagua moja kati ya kupiga ngoma au kucheza.
Leo nimepatikana. Hamna jinsi. Nitakupata.
Nawaza na kufikiri.
Angel.
Wewe, nani kakuelekeza hapa nyumbani kwangu?
Angel, hata salamu hakuna. Hatujaumbwa hivyo wa Afrika. Kwani mimi kuna tatizo la kuja kwako?
Hamna tatizo. Ila shida ni kwamba ninakuonea huruma kwa unachokitaka.
Angel, mtoto anapolilia wembe mpe, ukimkata utakuwa ni funzo kwenye maisha yake.
Sikiliza Edi. Kulilia makubwa hali ya kuwa madogo hayawezi. Hivyo ni kuumiza tu akili yako.
Sikiliza nikwambie, ukimwona muongo kaongea ukweli, basi ujue mkweli kapoteza uongo wake. Si kila nyimbo nzuri hupendwa na kucheza na wote.
Sawa? Umekuja na dawa zako na lile vumbi la Kongo au umekuja kama ulivyo?
Sikiliza nikwambie, kusinzia kwa mlinzi ndio kulala kwenyewe. Chongo langu jicho, lakini huona mbali.
Maneno yako matamu. Tangulia ndani.
Upofu wa macho yangu kupapasa ndo kuona kwake. Umeona sasa ulichonifanyia? Yaani hauna lolote ulichokifanya zaidi tu ya kuniharibu mwili wangu.
Angel, kila basi taratibu. Sikiliza. Hebu fanya unitunzie.
Nikutunzie siri? Ha! Nilishakuambia wewe, wachezapo wakubwa michezo ya kikubwa, watoto hulala na kusubiri ngoma yao. Muone.
Angel, nadiriki kusema ufundi uliokuwa nao ni zaidi ya mwanamke msagaji. Hakuna nilichomwagia hata kidogo, zaidi ya kuanguka na kuti la mkwezi mzoefu.
Kama utojali, labda nikushauri kitu.
Shauri?
Ndiyo.
Nataka unishauri nini?
Kwa ushauri wangu, kula vyakula vya wanga, fati, mboga mboga za majani, bila kusahau karoti, miogo, karanga mbichi. La sivyo utaumbuka hapa mjini. Au labda ushiriki tendo na jinsia yako.
We. Sikiliza, ushauri wako wa kwanza nitaufanyia kazi, ila huu wa pili siwezi nikaufanya. Na ninakuahidi na kuapia hapa, ninaenda kujifua, nikirudi utaelewa. Lazima niibuke kidedea.
Ndio. Labda sio kwa Angel mimi. Au labda unisubiri nikiwa mochwari uweze kushiriki na maiti yangu. Dile? We Dile. Ha! Unakuwa unalalaje hapa mshikaji wangu? Unalala kazini?
Ndugu yangu, kuchoka.
Unachoka nini mshikaji kuanzia asubuhi mpaka jioni? Wewe unakaa tu hapa unasema unachoka.
Amna, nimehangaika tu ndugu yangu Angel. Haya niambie, kama jana au?
Hapa leo nataka Chinese na parachichi.
Kwa Chinese moja na parachichi moja. Ila Angel, jana nitaka kuongea na wewe. Nikaona upo mood off kabisa. Kwa hiyo nikashindwa kuongea kabisa.
Dile bana. Yaani mimi nilichogundua, mapenzi kwa kweli hayana mwenyewe, na hata mwenye mapenzi naye yanamtesa kwa kweli.
Ni kweli Angel, maana mapenzi ni kama kidonda chakavu kitamu kukikuna, lakini kinahitaji mafunzo na matunzo ili kisiwe uozo.
Ndio maana mimi napanga tu kufanya mambo yangu. Mambo ya kumsujudia mwanaume kama Mungu, kipaji hicho kwa kweli sina.
Basi tuache hayo Angel. Ujue wewe Angel ni binti fulani hivi ni mzuri, alafu mrembo sana. Kwani usiwe ndani ya ndoa na ukawa mke wa mtu?
Ndoa? Sasa subiri nikupe siri Dile. Yaani mapenzi ya usagaji ni matamu na yana raha kuliko hata mapenzi ya mke na mume. Kwa hiyo haujanishauri bado.
Unapoongea ujinga na kuona ndoa maana, huo ndo ujinga wenyewe. Kumpinga Mungu kwa utashi wako, hiyo ni dalili ya laana. Nina maswali mengi ambayo hayana majibu, japo kila swali lina jibu, lakini ni maswali machache yenye majibu sahihi.
Acha kujipa maswali magumu yanayokuumiza kichwa. Ya nini kuumiza pua kwa mapishi ya jirani? Fanya yanayokuhusu. Yasiyokuhusu hapo kisogo. Huo ndio ushauri wangu.
Sawa, kuna namna.
Sijui nikwamkie shikamoo.
Marahaba. Mbona utulii? Au kumbe unamtafuta?
Hapana. Samahani, naweza nikakwambia jambo kanisaidia?
Sawa, ila inategemea na ukubwa ama udogo wa jambo lenyewe.
Sawa, naomba unisaidie
1000? 1000 ya nini kwanza wewe?
Kitu rahisi tu. 500 nataka ninunue juisi ya baridi nisuzike roho yangu. Maana na nimepigwa na jua. Na 500 nataka ninunue vocha nimpigie bwana wangu.
Bwanako?
Kwani sifai kuwa na bwana? Mimi sio mtoto wa kike. Mimi ni mtoto wa kike ninayejua mkole na mbinu ya kumteka bwana.
Samahani. Kwanza wewe ni form ngapi? Na jina lako ni nani?
Jamani kaka, kumsaidia mtu mpaka ujue jina lake. Haya, naitwa Chujio, nasoma kidato cha 3.
Okay.
Hello baby. Uko wapi? Nimekumisi mwezio. Yeah, shule nimeenda ila nilikuwa mikazi nimeboreka hatari. Jamani, ina maana nisije? Sasa baby mwezio na hamu, yani namzuka hatari na nikija sitaki mchezo. Sasa sikia, mimi pale kwenu kuna njia inanichanganya. Kuna hii ya kuelekea huku nyuma na nyingine inaelekea huku mbele. Sasa naomba unisubiri hapo hapo baby, na unifuate utanikuta hapa hapa. Sawa baby. Haya baby, poa. Bye.
Ndio. Unatambua umuhimu wa elimu wewe kweli?
Elimu kwangu haina umuhimu kwa kuwa watu mtaani wamesoma kibao na wapo, na kama elimu ni maarifa ziada, ni bora nishike mafunzo ya imani.
Hii ndio maana halisi ya elimu kipaji. Tuzae tu kama andiko linavyosema kwamba tuzae ili tujaze dunia. Lakini kwa hiki kizazi cha kenge chenye sifa ya mamba, hakika yajayo yanahuzunisha. Binti mdogo kabisa ameshaharibika.
Jeff! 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 Mambo Jeff.
Yaani asubuhi asubuhi nakuja kugonga mlango kwa mtu, anagonga ovyo ovyo. Nini tatizo?
Lakini Jeff, kwanza uondoke juu sijaona calls yako wala hata SMS. Ndio maana nikaja hapa. Kwani ndio umeniacha?
Nashindwa kuelewa misingi na utaratibu wa mtu. Mimi ni mwanaume rijali na jasiri. Sitishiwi na sukari ya mwili. Wewe unashindwa kujiongeza mwanamke.
Lakini Jeff, nisikilize. Ina maana umehamia kiwanja kingine na kutafuta mechi nyingine kweli Jeff? Niambie tu kweli.
Naam, upo sahihi kabisa. Yaani si kwako tu, hata kwa wengine pia. Huwa nikimaliza mchezo dakika 90 vizuri na vyema kabisa, huwa kurudi sahau. Labda kiwango kio kimeshuka kwenye mechi, ndo labda nitafikiria kurudi. Ila siwagi.
Usinifanyie hivyo Jeff. Yaani na ufundi wangu wote huu nilioko nao, hajawahi kutokea mwanaume ambaye ananifikisha safari yangu vyema kama unavyonifikisha wewe. Tafadhali Jeff, nihurumie mwenzio.
Kwambie kitu, haijalishi chochote kile. Na sipendi kusikiliza ngonjera za mwanamke. Kumwamini mwanamke ni sawa na kumkopesha pesa mtu nisiyemjua. Sawa mwanamke? Kwa hiyo yani ni sawa na mtu aliotoa sadaka tu. So naomba kama utojali uniache.
Jeff, usiwafanyie hivyo wewe moyo wangu Jeff. Wewe ndo mapigo yake. Ukiniacha mimi nitakufa Jeff. Jeff, nipungulie.
Mwana anachelewa mpaka sasa hivi.
Mambo vipi?
Yaani bado kidogo tu niuze.
Kwa nini tena la Azizi?
Wewe unigandisha. Hujui ila nimevimba kama kobra aliyokanyagwa mkia.
Chujio, usiwaze. Mbona umekuja na jela?
Nakuja na jela? Jela kivipi? Mbona sikuelewi?
Chujio, unakuja na uniform na unajua kabisa huu ni msala.
Nilishasema mimi kwako ni kipofu wa moyo. Sisikii kwa macho wala kuona kwa masikio.
Chujio, hivi unaenda shule kweli?
Naenda.
Kwa staili hii na wasiwasi huenda anashia na mkuu wa shule.
Naweza kuwa ndugu yako pia.
Basi twende nyumbani. Naona mizimu ya mababu imeanza kuniita.
Okay.
Pumbavu! Nasema tena pumbavu! Pumbavu yule anayechati kwenye nyumba ya ibada na mchepuko. Pumbavu! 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 Pumbavu yule anayechati kwenye nyumba za ibada na mchepuko wake. Pumbavu! Pumbavu yule anayemtongoza mwanamke kwa kumdanganya danganya kwa uongo ili kumpata na baadaye anadhalilika kibainifu. Pumbavu! Utawasikia wapumbavu. Oh, nyuma ya mwanaume kuna maendeleo ya mwanamke. Mimi sasa najiuliza, kuna wanawake wameendelea sana kuliko wanaume. Je, nyuma yao kuna wanawake? Wanawake wapo? Sitaki unijibu. Sitaki unijibu. Sitaki unijibu. Mimi nishasemaga never, never, never. Kumwamini mwanamke ni sawasawa na kuamini uongo kuwa ukweli.
Kuwa ukweli, uongo huwa ukweli. Pumbavu. Heri nikae mjane kuliko kung'ang'ana na mwanamke mdanganyi. Wewe unajua maana kudanganya? Kudanga maana yake ni funika, funua, twende.
Mume wangu, leo ndo umeamua kunidhalilisha hivyo?
Kuzaisha kipi? Kiko wapi? Mbona shobo? Shobo. Utaniua, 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 mkonki mbaya mama na kufa liquidi.
Unanitapikia.
Utaniua. Unaniua, unanionea bure.
Takuua.
Fundi, samahani kidogo.
Naam, unataka nitoke nje au? Habari yako bana?
Safi. Fundi, na shida moja. Kwanza pole kwa kazi.
Ah, nishapoa, ndio majukumu yenyewe. Nini shida yako?
Shida yangu ni moja tu. Nataka umshonee mke wangu mshono fulani hivi uniform.
Uniform kwa maana ya nguo maalum au sare ya shule?
Ewa, hapo kwenye sare ya shule. Nataka umshonee mke wangu sare ya shule matata sana, yenye kufiti na kuonyesha uzuri wake wa umbo la ndani.
Bado unanipa ukakasi? Kwani mkeo ni mwanafunzi au anataka aende kusoma? Maana elimu haina mwisho.
Kwenye hilo tusijadili sana, labda unipe tu ushauri kwa uzoefu wako. Ni shule gani hapa mjini Dar es Salaam ni nzuri, zina wanafunzi wazuri sana na wanavaa uniform nzuri sana?
Kiukweli sina uzoefu sana katika taaluma ya elimu, kwa sababu elimu yangu tu ni elimu uchwara. Ila kulingana na uzoefu wangu wa kazi zangu na taaluma yangu ya ufundi, kwa hapa da kuna shule kama mbili tatu. Ikiwemo mbili mbili ndio huwaga natenda nayo, maana kuna wanafunzi wazuri wenye maumbo mazuri na uniform zao ni nzuri, ikiwemo Kisutu na Jangwani.
Sawa, hizo ziko vizuri. Sasa nataka unipatie mke wangu uniform pair hizi mbili. Moja iwe ya Kisutu na nyingine iwe ya Jangwani. Labda zote hizi mbili itakuwa ina kosti kiasi gani cha pesa?
Kwenye bei hapa gharama zake, kwanza unataka yenye marinda au box?
Sasa hapo mimi sina taaluma ya ufundi. Hiyo ni kazi yako wewe, kwamba ni ya boksi ama ni ya malinda.
Ni kweli, ila kwa uniform zote mbili gharama yake ni shilingi 30,000, ila kitambaa kwako. Ila hivi ni kwa nini umeamua hivi?
Ni swala tu la kuchukua tahadhari kabla ya ajali. Kimsingi mimi ni dhaifu sana kwa wanafunzi, huwa matamanio hunijaa. Sasa hili kuepuka hii tamaa ya kuozea jela, nikaona hapana, nitengeneze njia mbadala ya kuepuka hii dhahama.
Hakika umefanya jambo jema sana. Umetumia hekima na busara kuepuka dhahama ya mbele, maana jela sio pazuri. Maana wanafunzi ukienda miaka 60, 30 ya mimba, 30 ya kutembea na mwanafunzi. Ijapokuwa hawa watoto wakati mwingine huweka mitego ili kuwatega wale wasiojielewa.
Ni kweli, sema tuyache hayo pia. Labda kuhusu vipimo, hapa atakuja mke wangu, na nataka kidogo nitunzie siri. Akija hapa mwambie kwamba unamshonea kimini cha Kichina na dera la Kisomali.
Kuhusu hapo ondoa shaka. Wewe kama mke wako anakuja, wewe mwelekeze, mtaa wote wananifahamu, aulizie kwa fundi Edi.
Fundi Edi. Kwa hiyo hapa mtaani ni walata ni maarufu sana.
Huu mtaa wote huu wanategemea kazi zangu. Wote wanaopendeza katika huu mtaa, mkono wangu.
Hongera sana.
Hongera. Basi acha nikuache bwana fundi Edi.
Ala, vipi na wewe usichone hata kisuti?
Ah, kimwili hiki nivae suti? Ah, sio kweli. Basi mimi nikuache na kazi.
Basi haina shida.
Fanya vile.
Mwambie kwa fundi Edi hapa.
Hamna shida. Tuko pamoja.
Mambo.
Salama, karibu.
Asante. Samahani. Hapa ndo kwa fundi Edi au nimekosea ofisi?
Hapana, hujakosea, upo sahihi.
Ulipata maagizo ya mume wangu?
Mume wako? Yeah. Aliniachia maagizo.
Okay. Nipime basi.
Elisa.
Ndio mimi. Fanya haraka bwana.
Usijali. Upo kwa mtaalamu. Unaweza ukaketi. Hapa nimemaliza, kilichobaki ni malipo na kazi kuifanya.
Kwani nilikwambia ni shona design gani?
Kwa huba na mahaba ya azizi wako aliambia nikushonee dera la Kisomali na kimini cha Kichina.
Wow. Hapa amenikosha. Nikwambia kitu fundi?
Unaweza kuniambia tu, maana wewe ni tajiri wangu na mimi ni mtwana wako bwana.
Upo tayari kupa hizi pesa kwenye kibubu na usiichukue?
Umeniacha kwenye nchi ya Giningi inaongozwa na Bikilembwe, cheusi kuwa cheupe na cheupe kuwa cheusi. Yaani sijaelewa kabisa unachokimaanisha.
Fundi bwana, namaanisha kuwa nipo tayari kukulipa kwa furaha kwa kuupa mwili joto na jasho.
Yaani bado unanipa ukakasi wa kung'amua maana iliyojificha kati ya maana na maana. Kwa nini usitoe maana ili niweze kupata maana kwa kile ulichokilenga?
Nitakupa malipo ya mwili, halafu hiyo pesa nikabidhi mimi. Vipi? Uko tayari au nikupe muda?
Kwa mvuto wa kito siwezi acha thamani ya dhahabu ipotee kwa kelele za wachimbaji. Nipo tayari kusikiliza tu wewe.
Basi usijali, tutawasiliana. Naomba utunze siri na heshima yangu. Yaliyo ndani yabaki kuwa ndani.
Hakika Mungu ni fundi sana katika swala la uumbaji, hajawahi kukosea hata kidogo. Maana alichokiumba leo ni bora kuliko alichokiumba jana. Mtoto huyu.
Mwanaume, nimekuja kuaga hivyo, mimi naondoka zangu.
Unaenda wapi? Mbona ni ghafla sana mke wangu?
Yaani hapa unavyoniona, kituo cha kwanza kwenye kitchen party ya Zainabu Peter. Nikitoka hapo Mbagala kwenye send off ya Lechi Bonge. Upo?
Sawa, umenipikia
Yaani sijawahi kuona mwanaume mvivu kama wewe. Kwa hiyo mume wangu unashindwa jamani, pika hata robo nusu ukala mpaka kila kitu nikufanyie, mengine nisaidiege basi eh? Nachoka.
lakini mke wangu, huo sio utaratibu. Wewe ni mke wangu. Halafu unapoongea kwa sauti kubwa bila stara ya ukomo wa maneno, basi jaribu tu hata kidogo kuiba busara ili upate heshima.
Unanichelewesha bwana we. Mimi naondoka zangu. Alafu sikia sasa, ninavyoondoka sijui kama tarudi leo au nini kitatokea. Lakini unavyoondoka sijabeba hata pochi. Kwa hiyo sijui.
Delisa, Delisa, huo ndio ubaya kuishi kwa mwanamke. Anatafuta mwanamke, mwanamke ndio kila kitu.
Nimechoka sana.
Pole mpenzi wangu. Wewe kibajaji, mbona usalimii? Au mtu unamfahamu?
Simfahamu.
Ila
Aya, shikamoo.
Marahaba binti yangu, jambo.
ajambo huyu. Na ndio maana namuona kitumbo ndi.
Kitumbo ni unamaanisha nini?
Inamaanisha kashiba.
Ni wajibu wake. Amekula nini cha mno mpaka kitumbo kiwe nini?
Mpenzi wangu. Yaani huyu sio kumshangaa. Kwenye friji ndani kile anachokiona, yeye anakula. Hakiingia jikoni, yeye anakula. Kwa hiyo ni mtu wa kutafuna tafuna tu maisha yake basi.
Lakini ni kawaida kwa mtoto. Mtoto kwa mama huwa hakui, mpenzi wangu. Na hata wewe wakati wa udogo wako kama binti yako ulikuwa vile, sema ulikuwa ujitambui tu.
Mimi sikuwa kama huyu. Vingine vya kulisi labda vinazidi.
Haya binti yangu, mbona unaonekana unaosha vyombo alafu leo ni siku ya shule na shule hujaenda? Ni vipi?
Shule, shule, shule.
Shule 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 nini? Ina maana hujui kama kuna shule au ina maana ni vipi nasema shule shule, sikuelewi.
Aongea taratibu, usimfokee mtoto.
Hapana.
Kweli
Mpenzi wangu, huyu binti ni mtoto wangu wa kumzaa mwenyewe.
mimi nalifahamu.
Anasoma. Anaingia shuleni asubuhi saa 12, anatoka saa 3 za usiku.
Anatoka saa 3 za usiku.
Ndio anarudi nyumbani.
Lakini hilo halijawa tatizo bado, kwa sababu mimi mwenyewe huwa nashuhudia madaladala yanavyowakataa wanafunzi mpaka wanapata tabu, mimi mpaka napata huruma. Hilo sio tatizo kama ndio hilo.
Unamtetea tu.
Labda kama kuna lingine.
Lingine nilichosikia huyu binti anagombana na mwanafunzi mwenzie.
Anagombana na mwanafunzi mwenzie, sababu ni nini hasa?
Ndiyo. Sababu nilichosikia ni kwamba wanamgombania mwalimu.
Wewe mbona unanishangaza? Unajua unaniweka kwenye question mark. Mpaka naongea Kiingereza bwana.
Kivipi?
Wanagombania na mwalimu. Wanagombania na mwalimu kielimu au wanagombania na mwalimu kivipi? Hebu nifafanulie vizuri mpenzi wangu. Mbona na wewe?
Yaani ni kwamba wanamgombania mwalimu kimapenzi. Akili yake yote imeingia ndani ya mapenzi. Sio elimu tena.
Ama kweli usio staajabu ya Musa utayaona ya Farao. Lakini ndio binti yetu.
Usina jinsi. Ndio mtoto wangu nimemzaa, tamtupia nani? Ni mali yangu.
Kweli. Twende tukapumzike. Mimi nimechoka.
Kibajaji, naenda ndani na baba yako.
Be mama.
Sihitaji usumbufu. Mtu yeyote atakaye kuja kuniuliza, mwambie mama hayupo.
Basi inatosha.
Haya mama.
Kibajaji, hebu njoo mara moja.
Be mama.
Fanya haraka.
Hebu nenda hapo dukani nichukulie maganda ndizi matatu.
Maganda ndizi?
Nenda hapo dukani mwambie ningie maganda ndizi matatu.
Maganda ndizi ndo nini?
Nenda dukani mwambie ningie maganda ndizi matatu. Nishakupa hela. Hebu nenda dukani.
Jamani, nilikuwa naosha vyombo.
Wewe usisahau leso.
Nasumbuana tu. Haya.
Fanya haraka.
Maganda ndizi na refu.
Ah, bajaji. Basi ndugu yake na Chujio wewe. Nakuona mwenyewe kibajaji huko. Nasikia bana yetu umefukuzwa shule. Kweli?
Alafu kwamba nimesha shule ni nani?
Ah, kibajaji. Sasa unaongea tu mtani bana wao shule kaachishwa shule, kafukuzwa shule. Basi chali.
Ina maana mnakaa mnazungumzia mambo ya kibajaji, si ndio maana yake?
Sio kweli.
Ndio, ina maana usingeniuliza. Unadhani mambo yako mimi siyajui?
Kwani sio kweli? Mambo gani kuhusu mimi tena?
Mkeo kukimbia, mbona tuongei?
Wewe hizo taarifa amekwambia nani?
Kwanza sijui mtaani mzima wote tunajua kama wewe mkeo kukimbia, kwa sababu una shughuli. Kitandani wewe upo upo tu magodoro.
Ha?
Eh.
Unaposema sina shule na maana gani?
Hujiwezi, upo kama jogoo tu.
Sasa kibajaji, hizo unazoongeza taarifa zimeenea kweli sana mtaani.
Mtaa mzima kote anajua kama D ana shughuli yoyote. Upo tu. Kuna nyingine?
Ila pia ni unafiki tu.
Sio unafiki, ingekuwa unafiki mkeo asingekukimbia, kaenda kwenye wanaojua shughuli. Upo.
Sawa? Lakini basi kama kweli naomba wewe basi usiwe unatangazia watu.
Sasa kutangaza, mtaa mzima anajua kama D ana shughuli. Shughuli una mkeo kukimbia.
Ujue wakati mwingine ukuta mtu ukiwa na mambo fulani ambayo ya kueleweka, ni mtu ukiwa mtu wa watu unakuwa anaandaa mambo ambayo hayana maana. Ila kimsingi mimi shughuli yangu ndo naijua. Sema kuna watu baadhi wanafiki ndio wameleta chokochoko mpaka mkonga, lakini sio kwa mimi sina shughuli, mimi shughuli ninayo kibajaji.
Ungekuwa una shughuli mkeo asingekukimbia. Una shughuli wewe ndio mkeo kukimbia. Tafuta chako.
Wewe mpenzi wangu, mtoto utaniua hivi. Sijakuuliza kama wewe mtoto wa wapi, wewe kabila gani? Maana mimi nadili tu na wewe, tunadili tu, tunatwanga tu, tunatwanga kama Tigo na Airtel.
Ala. Mtoto wa kindengereko ni.
Mtoto wa Kidengereko, mashallah.
Ala.
Kumbe ndio maana upo vizuri. Nikifika mimi unanimaliza kabisa, yani nguvu zinarudi na kila kitu niko safi. Basi haina shida.
Umeona?
Twende unisindikize mtoto wa kike.
Tukusindikiza usijali mpenzi wangu, mbona una haraka? Eh? Mambo mengine umefanya vizuri.
Sasa una
Tatizo kwenye pochi.
nini?
Mzito.
Mimi kuhusu pochi, mimi sio mzito.
Ila
Mimi kwako pesa lazima nitoe, ila isipokuwa huku niendako huko, kwa namba yako ninayo, basi mimi nitaingiza pesa kwenye Tigo Pesa, alafu mimi nitairusha.
hayo maneno ya mjini yashazoea.
Usiogope mpenzi wangu, ninavyokupenda wewe.
Hayo maneno ya mjini.
Kwa mwanangu vipi, una nini sijui? Nini sigara?
Sigara zipo kaka. Vipi, mbona umepewa mashushu hapa?
Ah, ndugu yangu bwana, mtaani wanafiki wengi bwana hapa.
Eh? Haya kweli.
Ah, sio kweli bwana. Yule kaenda kwao kwa ajili masaa tu ya nini nini, kuna harusi ya dada yake kule, lakini sio kweli bwana.
Sio kweli.
Ah.
Lakini nikwambie kitu kaka.
Ndio.
Kuna ishu moja ya vijana sisi tunajijua. Umeelewa?
Ndio.
Mtu akimwona anataka apande juu, wao wanamletea maneno ili wamshushe.
Ndio. Yaani hapo ndo muongea point. Mimi nataka nipande juu, kuna watu wanarudisha chini.
Sasa wao ukiwafuatia tu, Ukitengeneza kuwa kwa nini nakuwa hivi, ndio anakushusha kabisa.
Ndio. Aha. Da. Hapo nimekuelewa. Kwa hawa cha msingi mimi nisiwasikilize.
Wasikilize, endelea na mambo, fanya mambo yako.
Sasa maneno yao yanakuwa yanaumiza.
Ni sawa na mtu ambapo anaangalia hapo angukia, angalia amejikwaa wapi.
Kwa nimekuelewa. Bana basi sawa ndugu yangu bana.
Hamna shida. Haya.
Kibajaji, hebu niletee kwa chakula mwanangu, mbona hivyo?
Naleta.
Ah, unachelewa bwana muda mrefu eh? Mtu anataka kula muda, mtu njaa anamuuma, hata basi chakula kikule kwanza.
Ila mama, unapenda sana kunisema.
Sio kama nakusema mwanangu. Unapotumwa kitu, jitahidi kuwa mwepesi. Sasa una nyoli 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 kama jongoo eh? Hebu mfanya bwana mambo hayo kwanza, watu tule, afu mambo mengine tutaongea baadaye.
Tatizo mama, haraka haina baraka.
Sio kama haraka haraka haina baraka. Mimi nataka mtu napomtuma kitu mara moja, sasa nakupa iko fast. Hata chakula tunakula, mambo mengine yanaishi.
Hivi mama, na siku simuona na wiki karibia. Unajua yuko wapi?
Mjinga yule hana akili. Eti nimemsema kuhusu swala la kutembea na wanaume, yeye bado mwanafunzi, imekuwa kosa?
Dada jamani, sasa mama kosa lako nini hapo? Sasa atakuwa amekwenda wapi?
Atajua mwenyewe. Hafe tumzike huko, sina muda wa vichaa wa mwili.
Hapana mama, tukamtafute dada.
Kumtafuta mtu aliyekwenda kupata mafunzo ya ukubwa ni kukosa kazi ya kufanya.
Mama, punguza hasira. Hasira ni hasara. Yule akipotea serikali itamdai mtoto wao.
Hebu nipishe mimi.
Mama. Mama.
Mama huyo.
Okay, sawa. Baba, baba, baba imekaa sana mdomoni mwako. Baba tukikutana kama nipo na babako pale ndio unaweza kuniita baba. Lakini hapa unatakiwa upenye. Eh? Sio niite baba tu. Mimi niite baby.
Lakini wewe si baba yangu.
Kibajaji, baba ni yule aliyekuzaa. Mimi kama baba mlezi naweza nikawa mume pia. Ili mradi nimekuita umefika eneo la tukio, basi fresh. Hebu naomba unisikie. Alafu isitoshe mtoto sikia. Unajua mimi huwa nikijaga pale nyumbani akili yangu inauma sana na kupenda kweli kweli. Yaani wewe mtoto ni mzuri. Yaani ukiwa na mimi utakuwa tofauti katika muonekano kama huo ulionao katika hili jiji la Dar es Salaam, hususan katika kitongoji hiki cha Kawe. Unatakiwa unikubali pia. Usipige teke tu kopo la hela. Sawa? Mimi nakupenda. Wewe
Mimi sikupendi, wewe si baba yangu.
hiyo kauli ya baba, unajua mimi sipendi namna hiyo kibajaji. Kibajaji unanikera sasa.
Kile nini? Lakini ni baba yangu.
Kuna mambo mengi sana mimi nataka nikufanyie kibajaji. Lakini sasa wewe kibajaji, mbona unazingua sana rafiki yangu? Usinichukulie poa sana, eh? Mimi nakupenda. Kila kitu mimi wewe nikubali, alafu mimi vitu ambavyo kama kipi?
Utanitimizia kila ninachokitaka. Nataka vitu vingi, nataka nitimizie.
Niambie. Niambie usiogope, mimi nitakutimizia.
Nataka mama asijue siri yetu mimi na wewe.
Haina shida. Hapo ndio ninapopataka mimi sasa. Kama siri ni ya watu wawili, watatu kavunja siri, ungaikiisha wewe.
Kwanza utamwambia mama.
Lakini mimi hakuna mtu msiri kama mimi duniani. Mwisho Magufuli mwenyewe ni wewe kwa mchezo.
Naweza nikakukaribisha. Sio vibaya.
Nimekubali lakini nataka iwe siri.
Ah, niambie sasa.
Nataka mama asijue, na maana mama akijua itakuwa sana.
Haina shida, haina shida, haina shida, haina shida, haina shida. Hiyo shaka ondoa. Mama hawezi kujua. Okay. Nakusikia? Eh? Simu tu. Simu tu. Simu hilo tatizo dogo. Mimi nina duka Kariakoo la simu, tena nina simu za kila aina, Tecno. Yaani kila aina ya simu unayoitaka wewe.
Mama akiuliza nimeipata wapi nitamwambiaje?
Ah, lakini umeongea neno zito, ila mimi nataka nikusaidie mawazo. Mama alikuta na simu, nikamwambia mama, hii simu wakati nipo kwenye daladala, au sio, nashuka, kuna mtu aliangusha simu alafu akapotea mazima, mimi nikaiokota. Basi biashara imekwisha. Sawa, utakalozungumza wewe na mamako baadaye, mimi sipo na sijui, mtajua wenyewe, lakini biashara imekwisha. Hilo ndio shaka lingine.
Ukipiga kati uko na mama.
Ah, ni vizuri, umeongea vizuri. Mimi nitakachokifanya kitu kimoja, nitakuwa na kutumia message au wewe fanya hivi kwamba ili niweze kukupigia mimi unatakiwa wewe unitaarifu. Wewe ni bibu tu, mimi natwanga.
Mzee vipi bwana wewe?
Unanivua msuri mbele za watu na kunivunjia heshima.
Mzee wangu, waungwana huanza na salamu kwanza, afu mengine anakuwa anafuata.
Salamu haiji kwenye vitu vya watu. Mjengo nimejenga kwa hela yangu na nimepoteza mapesa yangu. Sasa we salamu, salamu ya nini?
Sasa mzee wangu, shida yako nini?
Pesa. Sijapata hela ya udalali wala sijapata hela ya kodi.
Sasa mzee wangu, siku hizi maisha yamekuwa magumu sana mzee Zembwela. Kama biashara ndio usiseme imekuwa ngumu haswa.
Maisha magumu kwako, sio kwangu. Usiniletee hizo za kuleta.
Mzee wangu, naomba uniwe radhi. Natambua fika kwamba hii nyumba kuna pesa kibao umetumia. Ila mimi ni mwanao, mimi ni kama mjukuu wako. Naomba unishikilie, naomba unilinde. Mwisho wa mwezi ukifika tu nakupatia pesa yako.
We kijana, maneno matamu lakini utekelezaji haupo. Sasa basi, ujue usiku wa deni haukeshi.
Karibu ndugu yangu.
Asante bwana fundi. Vipi hali?
Salama.
Habari za kazi?
Mungu mwema.
Kazi zinasemaje?
Kama unavyotuona tunapambana.
Sawa sawa. Bwana fundi Edi, nimekuja na shida bwana. Na wajomba zako pale nataka washonee uniform za shule, ni wa kike, wako wawili mapacha.
Okay. Sasa kama ni watoto wa kike hapo hapatakuwa na gharama kubwa sana.
Kwa si gharama yake inaweza kafika shilingi ngapi?
Hapo kwanza vitambaa vinatakiwa mita 2 kwa sababu ni wadogo.
Sawa sawa.
Alafu pia kwa malipo ni 30,000 kwa zote mbili.
Sina shida fundi.
Kwa hiyo ungefanya vyema.
Ah, Fundi Edi, Fundi Edi.
Naam.
Habari yako kiongozi wangu?
Karibu.
Nenda kaka.
Niambie ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Sasa ile sekunde moja. Kwa hiyo inagharimu kama 30,000 hivyo kama nilivyokuelekeza, lakini ungefanya hima walete wale vijana nije niwapime ili tuweze tukaendelea kuongea masuala mengine zaidi.
Sawa sawa. Sina shida ndugu yangu, muda sio mrefu Toka huku nitawapitisha hapa.
Basi haina shaka, muda wote tu kuwa huru, utakuja utanikuta.
Ah, asante.
Niambie bwana Dile.
Ndugu yangu, kwanza pale nimefika mpaka pale ofisi yako ya zamani, mpaka pale nikaangalia nikaulizia bwana pale, kumbe umehama. Labda shehe wangu, labda nini tatizo haswa mpaka ukahama ofisi ya zamani?
Ndugu yangu, unajua kwanza maisha yana changamoto kubwa sana. Unajua katika maisha watu wenye nyavyo wanaona wale ambao hawana thamani wala hawahitaji kuthaminiwa wala kusikilizwa. Nilipitia changamoto nyingi sana hapo katikati. Nyumba kilichonitoa pale ilikuwa ni kodi. Nyumba akaniongelea maneno ya kejeli, maneno ya kishujaa, akanidhalilisha, akanivua nguo kabisa mtaani pale.
Kwanza fundi, pole sana. Unajua hawa wenye mali wanakuwa hawana na sio waelewa wa kauli neno sina ama neno shida. Wanataka tu wafike, wachukue, waondoke. Basi. Lakini basi sawa bwana fundi, haya tuyaache. Labda habari yako bwana fundi.
Habari ni nzuri, namshukuru Mungu. Sijajua wewe upande wako na familia yako kiujumla. Mimi ni salama buheri kama unavyoona, nimepata kijiwe kipya, namshukuru Mungu, naendelea na kazi. Sijajua upande wako wewe na familia yako kiujumla.
Bwana fundi, kwangu habari sio njema.
Siku njema. Kuna tatizo gani? Hebu nipe kaifa shehe wangu.
Kwanza fundi, niwie radhi. Lile zoezi la kushona nguo za uniform za mke wangu kidogo kwanza lisitishe. Maana kuna makubwa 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 haswa yamejitokeza kwa upande wangu.
Kulikoni tena shehe wangu? Maana vipimo mke wako nilishamchukua na isingekuwa changamoto ya kule ningeshamaliza.
Kimsingi mimi na mke wangu tumetengana. Tangu aondoke nyumbani kwangu ni kama yapata kama wiki mbili hivi. Mpaka leo bado hajarudi.
Da. Pole sana ndugu yangu. Unajua katika maisha bila kupitia changamoto huwezi kupata mafanikio. Na kuyumbayumba kwa jahazi ndio safari yenyewe.
Fundi Edi, hii inauma sana. Hakika maumivu ya penzi ni zaidi ya msumari wa moto.
Sikiliza ndugu yangu, wewe piga moyo konde. Piga moyo konde. Mwanaume asifii kwa jinsia, ila kwa uamuzi thabiti anaofanya.
Hapo kidogo unanipa moyo. Ila Delisa nilimpenda sana. Japo penzi amelitia doa.
Ila samahani bwana Dile, hivi yule ni mke wako wa ndoa, mchumba wako, au mlikuwa na mpango wa kuoana? Maana nilikuwa sijapata uhalisia wa hapa na picha unayonieleza sasa hivi.
Ni kweli Delisa ni mke wangu wa ndoa, ila salama. Habari yako dada?
Mwazima nyie?
Dada karibu, hapa ndo kwa fundi Edi. Mimi ndo mpishi napika hapa, na kama unavyoona nguo za kila aina, mishono ya kila aina, ukitaka umepata hapa. Kama vipi unaweza ukazunguka tu hapa mama, tukaja tukazungumza.
Ah, kakaangu asante. Nilikuwa sihitaji mshono. Nilikuwa nahitaji vyumba vya kupanga, yani chumba, nahitaji chumba.
Unataka chumba? Wewe umejipangaje?
Kivipi kakaangu?
Kuhusu mafuta ya matembezi kwa mguu.
Oh, yani pesa.
Haswa pesa kama shilingi 10,000 hivi.
Sawa.
Kuhusu umbali sio shida, shida ni pesa.
Sawa.
Ipo eh? Basi bwana fundi Edi, mimi nikuache kidogo.
Naam.
Nitakucheki baadaye au hata kesho kabisa.
Ya bwana Dile, kwa hiyo wewe umeona dodo, hatujamaliza ya kwetu hapa unataka uondoke.
Wewe wasema
Basi fanya hima tuonane.
hakuna shaka. Kwanza tuanze na kwenye hili la swala zima la dodo kwanza.
Basi mimi nikutakie heri ukoendako.
Basi sawa.
Ila usisite tuongee vizuri kuhusu maisha kwa ujumla.
Hakuna shaka bwana fundi.
Haya.
Hakuna shaka.
Dada, karibu kama utahamia mtaa huu, hapa ndo kwa fundi Edi.
Mkali mkali wa mishono. Yaani dada nikikutolea kitu. Kwa hiyo bwana nani?
Fundi, bora nilivyokukuta hata kijola changu. Umenielewa hujanielewa? Marafiki zangu wamenisema sasa sijaenda kwenye shughuli yako kwa sababu wewe kijola changu hujakishona toka lini? Nimekuletea lini mpaka leo kina miezi miwili.
Hivi binti kibajaji, yaani na uzuri wako uliokuwa nao unashindwa hata kutoa salamu.
Hapa sina habari cha kuongelea uzuri au kuongelea nini, nataka kijola changu. Umenielewa?
Sikiliza.
Sikiliza nini akasa nataka kijola changu fundi?
Mbona unakuwa mkali? Unajua urembo uliokuwa nao na
Lazima niwe mkali kwa sababu kijola changu hujanitimizia.
sasa sikiliza kibajaji.
Nisikilize nini?
Kijora chako kipo vizuri, nimekishona vizuri.
Kipo wapi?
Nisikilize.
Nipe.
Sikiliza. Kijora chako kipo vizuri, kipo nyumbani, nimekishona vizuri, nimekipasi, nimekiweka kwenye kabati langu
Nisikize nini? Sitaki za kuangalia, sitaki za nini, nataka kijola changu. Kijola changu nimekileta hapa. Iweje kiko chumbani kwako?
hapa.
Nimekwambia ukeke kwako.
Suti yangu iko hapa, vinaangaliana hivi. Yaani nikiangalia nyumbani, nikiangalia kwa namna nilivyoziweka, tukivaa mimi na wewe tunaonekana tumependeza sana.
Nimekwambia hivi, nataka kijola changu, sijakwambia habari za kufanana, tumependezana.
Sasa kibajaji,
Ehe, niambie.
cha kufanya sikiliza, tusiongee sana, tuelekee nyumbani nikakupe kijora chako uondoke.
Nyumbani kwako?
Hii nimekihifadhi nyumbani, maana ningekiweka hapa watu wangekitamani nikiuze bure, ningetamaa.
Nataka kijola changu. Hapo siondoke kwa kijola changu.
Sasa tuende nyumbani.
Kijola changu nilikileta hapa, nitakifuataje nyumbani kwako?
Kibajaji, sikiliza, unajua urembo wako umenishika.
Kwa hiyo urembo wangu umekushinda, umechukua kijola changu mpeleka kwako.
Sasa sikiliza, tuongee sana, twende nyumbani ukachukue kijora mama.
Nakwambia hivi, sina muda wa kupoteza na wewe. Umenielewa hujanielewa? Nakupa wiki hii, nikirudi hapa nakuja na namba nyingine. Unaona hujanielewa?
Sasa sikiliza, wiki ya nne kati nyumbani hapo tu unaenda sasa hivi ukachukue.
Kwako ukafanye nini? Kwako ukafanye nini?
Sikuchukua kijora.
Naenda ninapoenda. Wiki hii nikirudi utanijua vizuri mimi nani.
Mashallah. Naam. Aha. Maneno. Watoto wa siku hizi bwana. Fanya ufanyavyo, kijora utakuja nyumbani utaburudika.
Sio mbali sana na hapa. Tushafika. Unaona? Hapa. Ule mzee ana shida. Ule mzee ni mtu mstaarabu sana, mstaarabu sana ule mzee. Zembwela. Zembwela.
Oho.
Ah, kimbia bwana. Sogea sogea. Shikamoo mzee wangu.
Marahaba, marahaba. Marahaba, salama. Karibuni.
Sasa mzee Zembwela, nimekuletea mteja huyu. Sogea. Wewe unahitaji chumba.
Vyumba na asiwe na tabu, ajisikie yuko nyumbani kabisa, awe huru na salama.
Basi bwana mzee Zembwela, mimi nikuache kidogo.
Sawa sawa.
Hiyo sasa. Onyo. Usipende kunitishatisha na kuleta kama madini kama haya. Kuja unaongeongea sana wewe na kuondoa kwenye nyumba. Mzee Zembwela. Eh?
Sasa
Basi tutakuwa free. Sawa eh?
karibu. Sasa mwana, vyumba na vyumba vilivyopo viko vya matabaka matatu. Kiko chumba cha shilingi 30, kiko chumba cha shilingi 50 na kiko chumba cha shilingi 70. Hiki cha 70 ni kenye hadhi sawa sawa ukilinganisha na hali yako.
Babangu, yani itabidi tu nivumilie kwa maana yani sina chochote hapa, ndo nimetoka chuo. Nataka nianze tu na hicho cha 30,000.
Utaratibu uliopo, nipate kodi yangu kwa miezi 4. Usafi wa choo mtapangiana sawa, umeme chemsha wenyewe, na maji kununua wenyewe. Umeridhia?
Kwa hiyo babangu mimi nitaweza ndio.
Umekubali? Basi mimi karibu.
Kijana, hebu njoo hapa. Habari yako?
Njema, habari yako pia.
Mimi niko salama. Unajua nini kijana? Muonekano wako umefanya nivutiwe sana na wewe.
Bado sijakuelewa vizuri unaposema kwamba nilivyokuona umenivutia, mvuto wako ni mzuri. Bado sijakuelewa, unanijia tungo tata.
Sina maana mbaya. Na kwa sababu unajua mimi ni mtembeaji sana. Natembea sana mzee. Nakutana na vijana wengi wengi kama wewe. Sijui kama umenielewa, lakini kutokana na wewe jinsi ulivyo, appearance yako, yani nikizungumzia muonekano na strong ulionao, ni moja kwa moja, ndio maana nikakwambia kwamba nimevutika na wewe, wala sio kwa ubaya.
Na kuheshimu sana japokuwa sikufahamu, lakini kwenye hili utajenga ubaya.
Bwana mdogo, nataka nikwambie kitu kimoja kwamba mimi sina ubaya, labda sijui kwako, na nina imani kabisa kwamba hata wewe hutoweza kuwa na chuki mbaya au na tabia mbaya. Kwa maana kama mimi ningekuwa mtu mbaya, sidhani kama ningeweza kukuita hapa na ungeweza kuona ninachoweza kukifanya kwako, lakini sina ubaya wa aina yote, niko salama kabisa, jisikie huru bwana mdogo. Sawa. Kuna jambo moja nataka nikueleze.
Matumizi yasiyo sahihi ya akili huumiza mwili, na matumizi ya mwili yasiyo sahihi huumiza akili. Tafadhali mzee, naomba kwenye hili usisumbue akili yangu hata kidogo.
Kijana, mbona unanitukana? Mimi najua kwamba bwana mdogo lazima uwe na wasiwasi, kwa sababu ni jambo la ghafla ambalo la kukutana tu barabarani, lakini kitu ambacho ninachotaka kukueleza, naomba unipe nafasi.
Sawa mzee wangu, nenda straight kwenye point.
Umeshtuka bwana mdogo.
Mzee, upo serious?
Nipo serious na ndio maana nimekushirikisha.
Sawa, mimi nimekubali, lakini naomba hili swala liwe siri.
Kwa upande wangu mimi sina tatizo, labda sijui kwa wewe, lakini pia hata wewe nina imani kabisa kwa kwamba hautokuwa na tatizo kuhusu hili, wala usiogope bwana mdogo.
Sawa, kwa upande wangu nimekubali kwa moyo mkunjufu.
Yes.
Ila sasa nianze na hili la kwanza ama nianze na hili la pili?
Anza na hili swala kwanza, alafu jambo la pili tutajenga.
Basi sawa, ondoa shaka kabisa, nitafanya hii kazi kwa weledi wote na kwa umakini, na utalizika nitachokupa.
Lakini kuna kitu kimoja, Mawasiliano ndio kila kitu.
Ah, okay.
Kwa sababu kama tungeweza kuachana hapa, basi tungekuwa tumeachana mazima.
Okay.
Vijana mnasema mazima. Sawa.
Sawa.
Lakini mawasiliano ndio kitu kizuri sana. Hebu nipe contact.
07 12 44
07 12 44.
30, no, sorry,
Usibabaike bwana mdogo, usibabaike. Kuwa be free.
97 97.
30
No, ni 97.
97.
Ndio. Ndio hiyo. Okay.
Nitakupigia.
Basi sawa.
Odi, odi.
Nakuja. Babangu, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Salama kabisa baba, karibu.
Habari za toka jana.
Salama, yani hapa nimechoka hata sijalala, na kwanza nataka nilale maana kutoka jana ile nilivyohamia. Kwa napanga panga tu vitu babangu.
Pole sana, karibu ujisikie kwa kama uko nyumbani. Feel as at home.
Yaani babangu samahani sijapika hata chai.
Usijali, pale utakapokuwa tayari basi utanifahamisha.
Babangu, asante, karibu tena.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hali yako?
Nzuri.
Nikwambie mjukuu wangu, kuna jambo au kuna mambo unaoyafanya wewe hapa mtaani hayaridhishi na hayapendezi mbele ya jamii. Waume za watu wachukua wewe, migogoro na wenzako haishi, kila siku wakusema hivi. Ni kwa nini mpaka nikakula
Hivi mzee, kazi za kufanya una eh? Umeshindwa kuwalea jukuu zako, umeshindwa kulea familia yako, unakuja kufuatilia familia yetu. Au unanitaka babu? Sema kwa unanitaka, mimi siangalii namba.
mimi ya kunikuta kama haya na leo yananikuta, wakati wewe hunifahamu, lakini mimi nilivyoishi na bwa mkubwa wako kabla hajaondoka kwenda ughaibuni, tulikuwa damu damu. Leo hii kuja kukukanya imekuwa nongwa.
Hayo yote umeyataka wewe. Nilikuwa na safari zangu umenisimamisha hapa. Hivi ujana wako ule na nani uzoje kula na mimi? Kwanza usinichanganye mambo yangu ya kufanya.
Odi. Odi.
Karibu babu.
Kumbe wewe. Nilijua babu.
Hapana, ni mimi. Debora, pole sana kwa uchovu, lakini pia hongera sana kwa makazi mapya.
Asante. Na nashukuru kwa wema wako. Hakika wema wako hautakwenda bure. Tafanya kitu.
Debora, malipo ya wema sio mpaka upate wema, hata pia ukipata ubaya ni sehemu ya zawadi.
No, just like gift. Umenihamishia hadi vitu. You are gentleman.
Ah, Debora, nashukuru sana kwa upendo wako. Hakika wewe ndio maana halisi ya mwanamke.
Umesema hivyo?
Sawa, sifa ya mwanamke moja ni mnyenyekevu, ukarimu, uadilifu, upendo na haya.
Umepata wapi maarifa hayo Di?
Debora, tuache hayo. Tuna jambo la msingi la kuongea na wewe, lakini kwa leo pumzika kwanza, then baadaye nitakutafuta.
Asante, nitautafuta wangu.
Nitashukuru sana kama utanitafuta, nitafurahi sana.
Ehe, hapo hapo, maana mkao huu nilikuwa nakusubiria wewe. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana. Habari za kuweka viatu hapo hazitakiwi. Viatu ndani kwako.
Dadangu huyo tuanze kwanza na salamu.
Salamu kwangu mimi sio muhimu. Muhimu ndio ile nilokuambia. Viatu ndani, kwa sababu hapa panasafishwa. Kupika, kufua, kuosha vyombo, viatu vyote vinahitajika ndani, sio hapa.
Huyo swali dadangu.
Niulize.
Ila nilivyopanga hapa, baba mwenye nyumba hajanipa masharti kama hayo.
Mwenye nyumba nani? Mwenye nyumba nani unamtajia? Mimi ndio nimeshakwambia. Hapa viatu havihitajiki, viatu vinahitajika vikae ndani kwako. Mwenye nyumba, mimi, vyote mtu mmoja tu. Kwa hiyo inatakiwa viatu vyako viwe ndani. Hapa hapahitajiki viatu. Habari ndio hiyo. Nadhani ujumbe umeupata.
Basi samahani dadangu.
Halo baby.
Halo.
Nasubiri muamala hapa usome, naona usome mpaka saa hizi.
Basi haina shida. Ngoja nifike sehemu ya huduma ya kifedha, alafu nikifika nitakufanyia muamala baby. Muamala utakuwa mzuri tu, yani kila kitu kitakuwa safi.
Aya, poa.
Mimi ahadi zangu huwaga zinakuwaga za kweli, wala sio za uongo.
Aya mpenzi wangu.
Haya, okay, nipe dakika 0 basi.
Aya basi poa.
Sawa eh?
Okay, poa.
Debora, ukisikia chai hii ndio chai sasa.
Di, kwani umesema hivyo?
Raha ya chai ni viungo, abdalasini kidogo, iliki kidogo na tangawizi kwa mbali. Yaani hapa naona raha kama vile nipo Tanga kwa binti Juma.
Kila diwe nishakuzoea. Yaani una vituko.
Hivi unajua wewe, au basi tuyaache tu.
Di, usiogope bana, niambie.
Hivi Debora, si ulisema umesoma chuo wewe? Hivi maisha ya chuo yakoje kwa ujumla?
Maisha ya chuo kweli mazuri, yaani fulu kudamshi mabata kama yote.
We Debora, unasema kweli?
Ndiyo, yaani tena hata usinikumbushe. Kwani wewe elimu yako ikoje?
Ha! Mimi elimu yangu nimeishia form 4, tena form 4 wenyewe nimesoma kwa mbinde sana.
Kwa nini?
Mimi kwangu Debora, elimu haina hata maana. Kwangu elimu ni maarifa ya kipuuzi tu.
D kivipi?
Debora, eti kwa mfano mtu wa darasa la 7 anamwajiri mtu mwenye shahada, na mbunge wa darasa la 7 anamsakama, kumtukana na kumsema injinia mwenye master. Hapa huoni kama elimu ni upuuzi na maigizo maigizo hivi?
Da, ama kweli umenishangaza. Da, haya, sina la kusema, umeniweza kweli yani.
Ukifikiri kwa ujinga hawezi kutenda kwa ujanja. Elimu ni kama giza tu la kizungu.
Mungu akutie nguvu Dini. Elimu ni maendeleo na amana ya kesho.
Ah, tunywe chai tu bwana.
Nimefika mpenzi na kusikiliza.
Na mimi wala sina maneno juu yako. Nimefika kwa niaba yako mpenzi, kwa sababu kwa jinsi ninavyokupenda sijui niseme nini dunia hii. Sina mwingine yoyote zaidi yako. Kila siku mimi huwa nakaa na wazo, jamani, kibajaji. Sasa mbona unajikunja sana mikono nini? Unaniogopa? Usiniogope tena. Tupo siku zote bwana.
Sikuogopi.
Tunaogopana vipi? Eh? Haya, niambie unataka kuniambia nini? Mimi nishafika.
Nakusikiliza wewe.
Mimi nataka nikufanyie surprise. Eh? Hebu fumba macho. Si ufumbe basi na wewe. Surprise. Fungua macho. Fungua macho.
Ha!
Hey.
Umetimiza ahadi yangu.
Aya, unacheza na kidume wewe. Mimi ndio kidume.
Kweli nakupenda.
Na mimi pia nakupenda sana. Yaani mimi nakupenda sana. Hebu pokea basi. Vipi, umependa?
Lakini mbona simu yenyewe imechakaa?
Unajua kule store nimefanya kuitoa tu. Nikasema ngoja kwanza nimpelekee hii ili kukuondoa hofu na mashaka. Sijui kama umenielewa.
Nimekuelewa.
Shukuru basi kwamba nimepokea simu.
Asante.
Okay, na mimi nashukuru kwa kuipokea. Nimekubali kama kweli mimi nakupenda. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Acha nikuache kwa sababu nina mambo mengi sana ya kufanya, sawa? Lakini nisisahau. Hii ina line mbili. Sawa mama? Nimeshazisajili, nimeingia NIDA, kila kitu safi. Yaani wewe ni kutwanga tu. Na fedha ya nguvu iko humo. Line zote mbili zimeshiba, zinapumua mama. Yaani wewe muda wote ule ukijisikia kunitwangia wewe mimi nitwangie, na mimi napenda tu tunaongea, ikiwezekana hata tu tunachati mama, tusikae kimya kimya kama mabubu.
Kweli.
Sasa hivi tushakuwa mtandao, eh? Tushakuwa mtandaoni, yani tuko katika utandawazi mama. Basi tuachane.
Haya.
Okay, asante.
Asante na wewe.
Samahani dada, habari yako?
Salama za wewe.
Ah, mi buheri wa afya, hofu kwako mrembo. Hivi unanikumbuka?
Nikumbuka. Hapana, kwani wewe nani?
Ah, hebu acha masiara bwana, jaribu kuvuta kumbukumbu, huenda ukanikumbuka. Mimi ni fundi.
Fundi?
Eh,
Hapana, kwani ulinitengenezea nini?
mrembo, acha kutupa chakula chakavu cha ukweli kwa chakula kinono cha uongo.
Una maana gani kakaangu?
Hivi unadiriki kuupinga ukweli kuwa uongo marudufu? Kumbuka ulikuja ofisini kwangu ukawa unaulizia dalali wa nyumba.
Oh, kumbe wewe.
Haswa.
Nisamee bure.
Ondoa shaka juu ya hilo. Kwa sababu binadamu tumeumbiwa kusahau, huenda ulisahau na tulionana kwa mara ya kwanza. Ila ungefanya hima uniachie namba yako ya simu ili tuwe tunawasiliana.
Namba yangu ya simu yani kakaangu utanisamee bure, maana namba yenyewe ya simu hata sijaishika.
Kwa nini tena usishike namba yako ya simu kweli?
Yaani kakaangu ni kwanza mpya.
Kwa hiyo sasa hapa tunafanyaje? Unajua mimi nataka tu tunawasiliana kidogo. Unajua ofisini kwangu pale nje nikutoe kwenye viwaro viwaro pale nikushonee mishono mikali, kwa sababu mwili wako unaonekana modeling, naweza hata nikakupeleka sehemu ukawa unafanya kazi za modeling bana.
Usijali kakaangu, kwa ndo tunafahamiana. Labda nikupe unipe namba yako maana
Basi haina shaka juu ya hilo, nani, nipe simu hapo nikuandikie chap chap. Mzee, MT ya fingerprint kidogo hapa. Vipi, nijibipu kabisa?
lakini simu yangu haina salio.
Basi ngoja ni save. Nimeandika fundi Edi hapo.
Oh, okay, bila shida.
Basi usiache kunitafuta, sawa?
Oh, sawa.
Haya. Si mtoto alivyo mrembo huyu. Kwa fundi Edi kafika. Kama simmalizi vile. Kashaingia kwenye line huyo.
Fundi Edi, karibu sana, hapa ndo kwangu.
Naam. Nashukuru mshakaribia.
Naona kidogo joto.
Sio mchezo. Kwanza unajua nilikuwa natembea barabarani huko, kwa hiyo damu kidogo inachangamka. Kwa maana unaona kidogo najipepea pepea. Ila bwana Die, yule mtoto lile dodo la siku ile nimekutana nalo macho kwa macho, uso kwa uso, mimi na yeye barabarani.
Naam. Dodo dodo gani?
Ulikumbuka yule mtoto aliyokuja pale kuulizia chumba dalali ofisini kwangu? Yule mtoto nilikutana naye uso kwa uso barabarani, anakutoka huku mimi nimetoka huku.
Ah, Debora.
La hasha, atakuwa ndo mwenyewe kwa sababu jina lake nilikuwa sijalishika. Ila yule mtoto ni mrembo. Mtoto anatembea kama twiga, anatembea kama atembei. Yule mtoto urembo wake umeninasa moyo. Mtoto hakika Mwenyezi Mungu ni fundi sana katika swala la uumbaji. Anapoumba maua maua ya dunia hii, mapambo haya, Mungu hutuliza akili. Ila kwa yule mtoto yule Debora Dembo, Mungu alituliza maarifa, akatuliza akili, akaongeza ufundi wa sanaa, akatokea yule mtoto. Hakika yule mtoto ni mrembo.
Edgar, warembo wapo wengi sana duniani. Cha msingi chagua tu mmoja, afu kuwa naye kuwa kama ndoa ya mke wako, la sivyo
Sasa bwana Dile, yule tayari ndo nishamchagua, yaani karata yangu imedondokea kwake, turufu yangu, atakuwa mke wangu, nitamlinda kama mboni ya jicho. Ila tuachane na hayo, halijanileta hilo. Kimsingi nimekuja tuzungumze mambo yetu kuhusu swala lako la ndoa. Tuliongea juu juu, lakini nikaona ni vyema nikupitia hapa tuongee, tushauriane tukiwa kama ndugu jamaa na marafiki, ni jinsi gani tutaweza kutatua tatizo linalokabili. Labda unaweza ukanielezea kwa kina ni kipi kinasibu ndoa yako?
Fundi Edi,
Naam.
bwana, mwanamke ni kama mtoto, ukimpiga analia, pia tukimchekesha yeye analia. Yaani mwanamke ni mtu akilio tu wakati wote.
Yakini unachokisema upo sahihi. Ina maana ulimpiga mke wako ndio maana akaondoka?
La hasha, kumpiga mwanamke ni dhambi kubwa sana. Mwanamke ni pambo, mwanamke ni manukato mazuri ya mnuko.
Bado unanipa ukakasi.
Shindwa kuelewa ni kipi hasa kilichojiri mpaka mke wako akaondoka mpaka leo hajarudi. Au ndo yale ya ndoa tuwaachie wenye ndoa wapambe, tusije tukatia doa jeusi.
Delisa hakulizika na hali yangu. Kimsingi safari yake inayohitaji sikumfikisha.
Safari? Kwani mlikuwa mnaelekea wapi? Au mlikuwa mnaenda ughaibuni kuikimbia nchi kwa sababu ya hali ngumu ya maisha?
Edgar, heri ya utumwa wa fikra kuliko utoto unaopitia ukubwani. Acha tu iendelee kuwa siri.
Acha nivute subira, lakini tambua kuwa mficha maradhi kifo humtoa mhanga, na si kila subira huvuta heri, wengi huvuta bangi.
Ni kweli Edi, si kila subira anavuta heri kama unavyosema. Wapo subira wengine wanavuta tu shari na wengine wanavuta tu bangi kama jinsi ulivyosema. Lakini nipe muda nitafakari kwenye hili na kisha nitaitoboa hii siri.
Bwana Dihile, mimi nadhani kuna mambo ambayo nadhani hukuyafuata au kufuata taratibu, ndio maana ndoa yako inakusumbua, kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha unapoyafuata ndoa haiwezi kukusumbua.
Mambo gani hayo?
Kwanza inapaswa ujue kuwa kabla ya kufikia ndoa kuna mambo matatu ambayo unapaswa uyafanikishe au uyapitie ili uweze kufikia ndoa. Jambo la kwanza ni utambulisho. Jambo la pili ni jambo la posa au mahari, na jambo la tatu ni ndoa yenyewe.
Alafu
Vivyo hivyo kwenye ndoa kuna mambo haya matatu. Jambo la kwanza ni imani, jambo la pili ni uvumilivu, na jambo la tatu ni upendo.
Alafu inakuwaje?
Ukiweza kuicheza na hivi vitu, ndoa haitakusumbua. Sasa katika sehemu ya kwanza ya imani ndio inakuwa inavilinda hii uvumilivu Na upendo.
na upendo.
Pia katika imani kuna mambo matatu. Kwanza, imani juu ya Mwenyezi Mungu aliyetuumba, muumba wetu. Pili ni imani baina ya wewe na mke wako, mume na mke wake. Je, mnaaminiana? Je, mnamwamini muumba wenu aliwaumba? Na tatu ni imani juu ya watu wanaowazunguka, watu mnaoishi nao, watu mnaochangamana nao. Ukiweza kuvifanyia kazi hivi vitu au ukaweza kuvitambua, ndoa kamwe haiwezi kukusumbua. Uvumilivu utakuwepo, upendo utakuwepo. Nadhani siku nyingine nitapata muda wa kuelezea kwa kina hivi vitu vinavyofanya kazi kimoja kimoja, kwa sababu nimeongea vitu vitatu vitatu mara tatu, kwa hiyo ni vitu 9, ila vina undani wake. Panapo majaliwa nikipata muda nitakudadavulia kwa kina, then ndoa yako itakuwa ni salama, Bwana Dihile.
Hakika Edi, kama usingekuwa fundi wa cherehani, basi ungekuwa ni fundi wa utabiri.
Kwa nini unasema hivyo shehe wangu?
Okay, umekuwa mmilisi na mmahiri sana kwenye hili somo gumu la ndoa. Hakika mke wako atakuwa bora kwa upande wako.
Basi inshallah shehe, nashukuru kwa dua yako.